Shalom, ninakukaribisha tena kwa mara nyingine tujifunze maneno ya uzima. Na leo tunaendelea kujifunza kwa habari ya nyakati saba za kanisa. Tumekwisha kuangalia kwa habari ya kanisa la Efeso, kanisa la kwanza. Basi leo naomba tuendelee mbele katika kanisa linalofuata, kanisa la Smirna, kuangalia habari ambazo Kristo aliziandika katika kanisa hili. Tuende tukasome moja kwa moja katika maandiko matakatifu, kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 8. Maandiko anasema kwamba, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Haya ni maneno ambayo Kristo aliandika kwenda kwa kanisa la Smirna, lakini ni ujumbe ambao alikuwa anamtumia malaika wa kanisa hilo. Na tumekwisha kujifunza kwamba malaika wa kanisa hili alikuwa anaitwa Irenaeus au Ireneo. Na kwa maana hii alikuwa anaandika ujumbe kwa Ireneo, kwa maana ya kwamba huyu ndiye aliyepewa ufunuo kwenda kuupeleka katika kanisa hili. Na ufunuo huu ulikuwa unahusu mambo haya haya ambayo yameweza kuelezwa mahali hapa. Ni kweli wangekuwepo watu wengi katika kizazi kile, lakini mtu ambaye angeweza kufahamu majira yale au kuweza kufahamu kipi ambacho kinapaswa katika wakati huu ni yule ambaye amepokea neno hilo kutoka kwa Mungu. Na tunafahamu kwamba kanisa hili linaitwa Smirna. Tafsiri yake ni manemane iliyo chungu. Maanake mambo ambayo walikuwa wanaenda kuyapitia au kanisa hili kila ambacho walikuwa wanaenda kukipitia ni uchungu. Na ndio maana Kristo anaanza kujitambulisha mahali hapa akisema, turudie katika maneno haya, anasema ya kwamba mstari wa 8 ambapo anasema ya kwamba haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Utambulisho huu una maana kwamba anajaribu kuambia ya kwamba yeye alikuwa amekufa lakini akawa hai. Na maneno haya aliyoyaandika ni yeye huyo ambaye alikuwa amekufa kisha akawa hai. Na kwa maana hiyo ni jambo ambalo anawatia nguvu ya kwamba kwa sababu mnaenda kupitia uchungu na mnaenda kupitia majaribu na mambo ambayo hata mengine yatapelekea mauti, basi msiogope. Kama jinsi alivyokuwa amekufa yeye akawa hai, ndivyo nanyi pia mtakuwa hai. Mstari wa 9 anasema katika maandiko hapa, anasema ya kwamba najua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Hii ni jambo lingine ambalo Bwana Yesu anawaambia ya kwamba wanaonekana kuwa ni maskini. Ndivyo alivyowafahamu na ndivyo walivyokuwa pia, kwamba ni maskini na watu wanawadharau na kuwaona kuwa ni maskini, na ndivyo walivyokuwa. Hata nyumba zao za ibada zilikuwa tofauti na nyumba za mahekalu mengine kama ya miungu mingine au ya Kiyahudi. Masinagogi yao vivyo hivyo. Walikuwa duni hata kwa kuwatazama na kuangalia maisha yao. Lakini hapa nawaambia ya kwamba mbele zake wao ni tajiri, si maskini kama jinsi wanavyoonekana na watu hao. Na hili ndio jambo ambalo anawatia nguvu katika umaskini wao. Na jambo hili aliliongea hata kabla halijaenda kutimilika, kwa sababu maandiko haya yaliandikwa kabla ya haya makanisa. Na ndio maana unaweza ukaona ni ujumbe ambao unatumwa na sio kwamba anauandika kana kwamba ushapitwa na wakati. Lakini jambo lingine hapa anasema ya kwamba najua na matukano ya hawa wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Kumbuka injili hii imetumwa kwa mataifa na sio kwa Wayahudi. Ijapokuwa bado kulikuwepo na kanisa ambalo lilikuwa ni la Kristo ndani ya Uyahudi katika kipindi kile. Lakini hapa anaangalia au tunaweza tukaangazia vita hasa ya Wakristo katika kipindi kile. Walikuwa na vita kama za aina mbili. Ya kwanza ilikuwa inatokana na Wayahudi ambao kwa wivu mkubwa, ambao kama wao walikuwa wanajulikana kuwa ni Wayahudi, watu ambao walikuwa ni wa kwanza kwa Mungu, kama jinsi maandiko ya Torati yanavyonena na kusema ya kwamba Efraimu ni mwanangu wa kwanza, na mahali pengine anasema ya kwamba Israeli ni mwanangu wa kwanza.
Hayo ni maneno ambayo Bwana Mungu aliyatumia kwenda kumwambia Farao. Kwa walikuwa kama ni wateule, lakini walikuja kuupoteza uteule huu baada ya Kristo na kuwaambia ya kwamba tubuni, na kama hamtatubu hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Na hili jambo likawa gumu kwao kuweza kuelewa au kuweza kumtii Kristo. Na kwa maana hiyo, kwa sababu hawakutubu, walibaki wakiendelea kuwachokoza hawa ambao ni Wakristo, wakiangalia jinsi ambavyo wanaenenda kwa matendo makuu, lakini pia kazi zao zilikuwa dhahiri zaidi kuwatambulisha matendo yao, lakini pia hata utakatifu ulikuwa mbali sana na wakwao. Na desturi zao nyingi waliweza kuziweka pembeni, kama Kristo alivyokuwa anasema ya kwamba hakuna kitu ambacho akilacho mwanadamu kinachomwingia kimtiacho unajisi, bali kinachomtoka. Kwa hiyo tu desturi hiyo peke yake, kwa baadhi ya vyakula ambavyo wao walikuwa na viheshimu, unakuta Wakristo bado wanaendelea kuvitumia. Kwa hiyo likawa ni jambo ambalo linawakasirisha watu hawa na wakaendelea kuwaudhi. Na ndio maana hapa najaribu kusema ya kwamba najua na hao matukano ya watu wasemao kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Kwa hiyo hapa nalinena sinagogi, akimaanisha nini? Akijaribu kumaanisha ya kwamba watu hao wanaopingana nao sio tu Wayahudi, bali ni masinagogi ya Kiyahudi au watu ambao ni Watorati. Sasa kwa nini anasema kwamba nao sio? Je, hawakuwa ni Wayahudi au walikuwa ni sinagogi la Shetani kwa namna gani? Kwa sababu wapo watu ambapo wanaposoma haya maandiko wanayachukulia kama jinsi yalivyoandikwa mahali hapa bila kuelewa na kuyatafsiri kwa namna ambayo siyo sahihi. Hata wengine wakadiriki na kusema ya kwamba tazama mahali hapa jinsi Kristo alivyosema ya kwamba kumbe wale hawakuwa Wayahudi. Kwa watu wale waliokuwepo pale Israeli kipindi kile Kristo anakuja hawakuwa Wayahudi, walikuwa ni watu wengine tu. Na wengine wakadiriki na kusema ya kwamba Torati ilitoka kwa Ibilisi, kwa sababu hapa Kristo anasema ya kwamba hawa ni sinagogi la Shetani, kwa maana walichokuwa nakitumia ni Torati. Sasa hizo ni tafsiri mbaya na wala haikumaanishwa hivyo, ila kila ambacho alikuwa anakimaanisha Kristo kusema maneno haya. Kwa nini kwamba anasema si Wayahudi, kwamba najua na matukano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Sasa kwa nini inakuwa ni sinagogi la Shetani? Hii sio sentensi ya kwanza Kristo kuitamka. Tunakumbuka hata huko nyuma aliwahi kuwaita kizazi cha Shetani. Kama pia sehemu nyingine katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 38 na 39 ambapo anasema ya kwamba niliyoyaona kwa Baba yangu ndiyo ninayoyanena, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo mnayoyatenda. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Kwa nini anawaambia maneno kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu? Lakini kimsingi ni kwamba walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, ila hawa kulingana na jinsi ambavyo Ibrahimu alienenda. Ibrahimu, maandiko anatushuhudia ya kwamba alizitii na kuzienenda sheria za Mungu, alilisikia neno la Mungu akalitii na akaenenda kwa imani. Lakini hawa hapa imani haipo, na wanaenenda kinyume na ile ile Torati ambayo wamekwisha kupewa. Na zaidi ya hapo, hawana masikio ya kuendelea kulisikia neno la Mungu, wageuke na kuacha njia zao mbaya. Ibrahimu aliweza kusikia neno la Mungu na akageuka, lakini hapa hatuoni hiyo desturi. Na hapa Kristo amekuja kwao. Kama ingekuwa ni watoto wa Ibrahimu, maanake angekuwa na sikio kama la Ibrahimu la kuweza kusikia na kuweza kuenenda sawasawa na sauti ya Mungu jinsi inavyowaambia. Lakini hapa hawaenendi kwa namna hiyo. Na kwa maana hiyo anawakana na kuambia kwamba ninyi si watoto wa Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu hakuwa hivyo, na kazi za Ibrahimu zilikuwa dhahiri mbele za Mungu, na za kwenu ni kinyume na za Mungu. Sasa anaposema ya kwamba ni sinagogi la Shetani, kwa maana alinena lile hekalu ama sinagogi yao kuwa ni ya Shetani, kwa lugha moja ambayo Kristo aliisema, ambayo pia Isaya aliiandika akisema ya kwamba watu hawa huniheshimu kwa midomo tu, lakini mioyoni mwao niko mbali nao, na kicho chao walichonacho kwangu mimi ni mafundisho ya wanadamu. Hofu walionayo kwangu mimi ni mafundisho ya wanadamu. Hiyo Injili ya ufunuo ambao nimekwisha kutangulia na kusema ya kwamba ni ufunuo ambao unajenga watu na kuwafanya kuwa waibilisi au kuwapeleka kinyume na neno la Mungu, kwa sababu ni tafsiri ambazo zinaenda kinyume au zinatofautiana na tafsiri halisi ambayo ilikuwa inapaswa. Kama Yeremia pia ambapo aliwahi kunena na kusema ya kwamba kalamu ya uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa uongo. Na kwa maneno hayo basi unaweza ukaona dhahiri kwamba Kwa maandishi au kwa kalamu ya uongo au kwa tafsiri ambazo zilikuwepo kutokana na walimu wa kipindi hicho, walimu ambao hawakuwa na ufunuo unaotoka kwa Mungu. Walileta tafsiri ambazo zinatokana na wanadamu, hekima ya wanadamu ambayo kimsingi inachagizwa sana na Ibilisi. Ndicho hicho ambacho sasa kikaweza kuwafanya watu hao wakaonekana ya kwamba wanapingana na Mungu, kwa sababu wakati wote Mungu atakapoleta ufunuo, wao wataonekana kwamba wako kinyume na ule ufunuo. Na matakwa hayo mawili yanapotokea, hapa ndipo tunapoanza au kunapotokea ugomvi sasa, kwamba kanisa hili ambalo limejengwa juu ya ufunuo wa wanadamu litaanza kubishana na kugombana na kanisa hilo ambalo limejengwa juu ya ufunuo wa Mungu, kwa sababu hivi viwili vinatofautiana, kama ilivyokuwa Kristo na watu wa kipindi kile au madhehebu ya kipindi kile ambayo ilikuwa ni Mafarisayo, Masadukayo, lakini pia kulikuwepo na madhehebu mengine kama Wazelote na Waesenayo. Hilo ndio jambo ambalo nataka ulielewe, au hilo ndio jambo ambalo nataka tulifahamu. Lakini pia tukiendelea mbele kwa habari ya sinagogi la Shetani, kwa maana masinagogi yao kila ambacho walikuwa nakiabudu na kutumikia si mapenzi ya Mungu, na kwa maana hiyo wanachokitumikia ni mapenzi ya Ibilisi. Mambo yote ambayo alikuwa akiyafanya kwa sababu yatokani na Mungu, basi ilikuwa ni kazi ya Ibilisi. Na ndicho hicho ambacho kwamba aliwaambia ya kwamba ni sinagogi la Shetani, kwa sababu wanachokitumikia kukifanya au kukiabudu ni wanatumikia mwingine na wala si Mungu. Basi nataka tuendelee mbele kidogo katika mstari huu wa 10. Jambo ambalo pia Kristo alisema kwao akisema ya kwamba usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Hapa Kristo anawaonya mbeleni ya kwamba katika wakati huo anasema ya kwamba mtajaribiwa, lakini akasema kwamba usiogope. Na tena akasema ya kwamba Ibilisi atawajaribu katika siku 10. Siku 10 hii ni miaka 10, kwa maana siku moja ni mwaka mmoja. Na katika kipindi hiki ambacho tumekisema kwamba ilikuwa ni kutoka mwaka 170 mpaka 312, katikati hapa kulikuwa na kipindi cha miaka 10 ambacho Wakristo walipitia dhiki ya aina yake. Ndio kipindi ambacho Wakristo walikuwa wanapitia mauaji ya kila namna. Kuna kitabu kimoja ambacho kinajaribu kuelezea matukio ya kipindi hiki yalivyokuwa yanatokea, ambacho kinaitwa Fox Book of Martyrs. Unaweza ukaona matukio mengi ambayo yalikuwa yanatendeka kipindi hiki, na kuna mtawala mmoja anatajwa, alikuwa anajulikana kama Diocletian. Huyu ni mtawala ambaye aliendesha mauaji ya Wakristo wengi katika kipindi cha miaka 10 au kipindi cha utawala wake wote. Lakini pia hata wengine aliowalisi na wale ambao walimrithi na wenyewe waliendeleza kazi zile zile. Huyu alikuwa katika kiwango cha juu kuwazidi wengine, lakini hata wengine walikuwa wanaendeleza mapambano kinyume na Wakristo, na walihakikisha mpaka kipindi kwamba ifike Wakristo hawapo duniani. Na hichi ndicho ambacho unaweza ukakiona kiliwapelekea watu hawa kwamba kutengwa na kufanywa kuwa watu ambao ni wakuchukiwa kila mahali. Na hata wakienda kwa Wayahudi nako hakukuwa na wafadhali wowote, na Wayahudi walikuwa kila taifa, na kwa maana hiyo walikuwa ni wachochezi wakubwa kwa ajili ya watu hao kuangamizwa, kwa ajili ya Wakristo kuangamizwa. Kwa hiyo ni mambo ambayo waliyapitia ya namna yake, na Kristo akasema ya kwamba usiogope mambo yatakayokupata. Na ndio maana kwa nini alitangulia kuambia ya kwamba yeye alikuwa amekufa akawa hai. Maanake ni jambo ambalo wataenda kulipitia, nao wakiwa watadumu katika hiyo imani pasipo kuikana hata katika kufa, basi watakuwa hai. Na ndio jambo ambalo alitaka walifahamu, ili kwamba wapate kuishi na wala sio kuogopa kufa. Lakini pia injili ambayo ilikuwa inahubiriwa kwa watu ambao walikuwa wanahubiri kipindi hiki, waliwafanya wengi wasimame katika hiyo imani, waliwafanya wengi wasiogope tena kifo, waliwafanya wengi wasiende tena kutetemeka hata wanapoitwa mabarazani au kutupwa magerezani. Hao watu walisimama imara. Kwa wahubiri hawa ni walifanya kazi yao vizuri kabisa, na ndio maana huoni mahali wanaonywa kwa habari ya mapungufu waliyoyafanya, lakini wanaweza tu kuambiwa mambo ambayo wanapaswa wasiyaogope. Na ndio maana kwa kiasi kikubwa unaweza ukaona injili ya Ireneo hata na watu wengine ambao walikuwa wanahubiri nao kipindi kile kama wakina Ignatius pamoja na watu wengine kama Polikapi, wengi ambao walikuwepo kipindi kile, wahubiri mbalimbali, walijikita sana katika injili yao kuwafanya watu waweze kuzichukua chapa za Kristo katika migongo yao, katika mikono yao, katika miili yao. Maanake jambo hilo ambalo walikuwa wanaenda kulipitia Liwe kama furaha kwao na si jambo ambalo la kwenda kutetemeka mbele ya watu hawa. Nakumbuka mtu mmoja katika kusoma hiyo historia, mtu mmoja ambaye anaitwa Ignatius, katika historia yake aliwahi kuandika akiwa amekamatwa, aliandikia makanisa wakati akiwa njiani kupelekwa Rumi gerezani. Akaandika akijaribu kuambia watu wote ya kwamba sasa wakati ambao nilikuwa nausubiria ndio huu. Ninafurahi kwa sababu wakati huu umenifikiria. Sikujiona kama nimekamilika kama nisingetiwa mikononi mwa watu hawa. Manake hili jambo ambalo alikuwa analiendea la kifo aliliona furaha kwake. Lakini pia akiwaandikia watu wengine kuwaimarisha, kwa sababu ni jambo ambalo anatakiwa kulichukulia kama furaha. Wawe tayari kufa, wawe tayari kuchukuliana na mambo haya kwa sababu watakuwa hai. Vile vile na hata wahubiri wengine walionyesha mifano mizuri wakati walipokamatwa na kwenda kuuliwa, walikuwa hawakutetemeka wala kuweza kutahayari hata kuweza kuogopa watu hawa. Na hata ukisoma kitabu kile ambacho nimekuelekeza, Fox Book of Martyrs, utaweza kuona familia nyingi ambazo zilionyesha umahiri wa juu sana, pamoja na maskari ambao walikuwepo katika jeshi, nao waliweza kuziacha kazi, na wengine ambao walikuwa wakiteswa, lakini wala ambao walikuwa wakiteswa wengine wanaungana nao kwenda kushiriki mateso yao ili kwamba wauawe pamoja nao ili wapate kuenenda katika uzima milele. Kwa ni mambo ambayo yalitokana na hawa wahubiri. Ufunuo ambao waliupokea Ireneo na watu wengine uliweza kuimarisha watu hawa. Neno la Mungu ambalo lilikuja kwao liliwafanya wasimame na kuweza kuvuka kipengele hiki ambacho kilikuwa ni cha mauti, na Wakristo wengi katika kipindi hiki waliuawa. Na watu ambao walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu katika kipindi hiki, hao ndio waliuawa wengi na walitafutwa kila mahali ili tu kwamba kuua au kuondoa nguvu ya Wakristo. Hiko ndiko kipindi ambacho watu hawa walikipitia. Lakini kiendelea mbele kidogo hapa ambapo tumemaliza kusoma katika mstari wa 11 akisema, yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho yaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Sasa huyu ashindaye katika kizazi hiki alikuwa ni mtu wa namna gani? Huyu ashindaye manake ni mtu ambaye atakabiliana na haya mambo yaletayo mauti, hata mkana Kristo, yuko tayari kuuawa na kuendelea katika Kristo. Huyu mtu atakuwa ameshinda. Kipengele chao kilikuwa ni kukabili mauti na mambo yote ambayo yalikuwa yanaenda kuwatokea, kutupwa gerezani, kufungwa na vitu vingine vyote ambavyo vilikuwa ni adha vinaweza kuletwa na wafalme na watu wengine kama Wayahudi. Wawe tayari kuweza kuvikabili na kusimama katika imani na kusimama katika Kristo, wasikane imani, wasimkane Kristo. Jambo hilo basi ndilo ambalo Kristo anasema ya kwamba watakuwa wameshinda. Na kwa maana hiyo hapa aliwapa ahadi na kusema ya kwamba yeye ashindane nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Nitampa kula matunda ya uzima ulio katika bustani ya Mungu. Hiyo ndio ilikuwa ahadi ya watu hawa ambao watashinda. Na ahadi hii ipo kila kanisa, hata katika kizazi hiki kuna mahali ambapo lazima tujue ya kwamba tupo na nini ambacho ni changamoto katika kizazi hiki, na kama hatashinda au hatutashinda, basi hatutarithi au tutapata hiyo thawabu Bwana Mungu ambayo alitaka kuwapa watu waliopo katika kizazi hiki. Basi kwa maelezo hayo machache kuhusiana na hili kanisa la Smirna, muhtasari ambao unaweza kutusaidia kuelewa kanisa hili, basi naukaribisha sana kwa wakati mwingine ambapo tutaenda kuangalia kanisa la Pergamo, kanisa ambalo linafuata. Karibu sana na nakushukuru kwa muda wako. Amen.